Asante Mungu wetu kutupa tena muda wa kujifunza kutoka kwako, na mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima katika Neno yanazidi kutubariki. Ninaombea baraka kaka, naombea baraka dada ambaye anatoa muda wake ili kuweza kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Ujumbe ambao tunakuwa tunatafakari sasa ni msafara wasimamishwa na mtu mmoja. Na ujumbe huu tunautoa katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 35 hadi mstari wa 43. Naomba nisome. Yesu alipokuwa anakaribia Yeriko, kipofu moja alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Kipofu huyo aliposikia umati ukipita, akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wale waliokuwa wametangulia mbele wakamkemea, wakamwambia akae kimya, lakini yeye akapaza sauti zaidi, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akawaamuru huyo mtu aletwe kwake. Alipokaribia Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akajibu, Bwana, nataka kuona. Yesu akamwambia, basi upate kuona, imani yako imekuponya. Akapata kuona saa ile ile, akamfuata Yesu huku akimsifu Mungu. Watu wote walipoona mambo hayo, nao wakamsifu Mungu. Naomba tuombe. Baba, asante kwa neema yako tena ambayo umetupa ya kujifunza kutoka kwako. Neno lako ni chakula. Asante kwa maana unakwenda kushibisha roho zetu. Roho Mtakatifu na atafsiri maandiko na tafsiri neno lako iliwe na msaada mkubwa kwetu katika jina la Yesu. Katika huduma ya Yesu Kristo, akienda huku na kule, alikuwa haendi peke yake. Alikuwa wakati wote anakuwa na umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda na msafara mkubwa wa watu huku na kule alikokuwa anakwenda. Sasa katika maandiko ambayo tumetoka kusoma, tunamwona akiwa na hao watu, umati mkubwa wa watu, msafara mkubwa wa watu unapita kando ya njia ambapo alikuwa mtu mmoja aliyekuwa ni kipofu. Kipofu yule aliposikia watu wanapita, aliuliza habari zake. Akauliza, nini hii? Wakamwambia kwamba ni Yesu wa Nazareti anayepita. Huyu kipofu inavyoonekana alikuwa anajua habari za Yesu, anajua uponyaji wa Yesu, anajua kazi ambazo Yesu anazifanya. Na ndio maana moja kwa moja alipaza sauti yake na kumwita Yesu akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Na aliposema hivyo, watu wakamwambia na nyamaze kimya, anawapigia kelele. Na aliposikia wanamnyamazisha, hakunyamaza, bali alizidi kupiga sauti juu, alizidi kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Na Yesu akasimamisha msafara mara moja na kuamuru watu wamlete yule mtu mahali alipokuwa. Na wakaenda wakamleta, na alipofika mahali pale, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Na yule kipofu akamwambia, naomba nipate kuona. Na Yesu Kristo akamwambia kwamba imani yake imemponya, na yule kipofu akapona saa ile ile. Haleluya.
Kaka yangu, dada yangu ambao unanisikiliza leo, tunayo mengi ya kujifunza kutokana na tukio hili la kipofu ambaye alikuwa amemaliza miaka nenda rudi kwa maisha ya kuomba. Maisha ombaomba, maisha mabaya, maisha mtu awaye yote hawezi kutamani, maisha ya huzuni. Sasa huyu baba aliposikia habari za Yesu alidhamiria ndani ya moyo wake kwamba kipindi tu amesikia habari za Yesu za kupita mahali alipo atamuita. Na mimi alikuwa anajua juu ya rehema za Yesu, kwa maana alikuwa anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Sasa kwa sababu alikuwa amedhamiria, alikutana na vipingamizi, alikutana na vizuizi, sauti ambazo zilikuwa zinamnyamazisha. Kwa sababu ya kudhamiria kwake hakuweza kuzisikiliza. Yeye alichokuwa anataka ni kukutana na Yesu. Alikuwa anajua ni Yesu peke yake mwenye uwezo wa kumfanya apate kuona, aachane na maisha ya kuombaomba, aenda kafanye shughuli zake mwenyewe na kuweza kuishi mwenyewe. Sasa alipopaza sauti na watu wakamnyamazisha, alizidi kupaza sauti tena. Kwa hiyo walipokuwa anamnyamazisha, alikuwa anapaza sauti, wakisema nyamaza, yeye anapaza sauti zaidi, mpaka Yesu akamuita, akawaambia wamlete. Baada ya kufika mahali pale, ndipo akaweza kupona sawa sawa na imani yake. Sasa tunajifunza kwamba bila kudhamiria ni vigumu sana kukutana na Yesu, kwa sababu vizuizi ni vingi, vipingamizi vinakuwa vingi vya kukutana na Yesu. Leo hivi naamini kwamba kila mmoja au watu wengi wanazo habari za Yesu. Wanajua kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa ambayo madaktari bingwa wameshindwa kuponya. Wengi wanazo habari kwamba Yesu Kristo anaweza kutoa kwenye ulevi. Wako watu wengine ni walevi, wamesahau hata nyumba zao, wamesahau familia zao. Yesu Kristo ana uwezo wa kututoa mahala ambapo tumeshindwa kabisa kujitoa. Familia wameshindwa kututoa. Wako wengi habari hizo wanazo, wanazijua, lakini wanakutana na vizuizi, japokuwa hawataki kuendelea kukaa mahali pale walipo, lakini wana vizuizi ambavyo wanakutana navyo. Sasa inawabidi nini? Inawabidi kudhamiria. Bila kudhamiria haiwezekani. Bila kudhamiria unawaza juu ya marafiki zako ambao mlikuwa mnashiriki maisha ya dhambi. Bila kudhamiria unawaza juu ya familia zako. Katika familia yetu hakuna mtu ambaye ameokoka, hakuna mtu ambaye amemfuata Yesu. Sasa mimi nitamfuata huyo kivipi? Watanisikiaje? Watanielewaje? Wanaweza wakanitenga. Sasa tunazo sauti nyingi ambazo tunasikia katika vichwa vyetu zinazotuzuia kumfuata Yesu. Lakini kama ambavyo kipofu yalifanya, akazidi kupaza sauti, lazima leo upaze sauti katika jina la Yesu.
Unaweza mkawa ni watu wawili umelala kitanda kimoja, mmoja naumwa, mwingine haumwi. Ambaye unaumwa hulali usingizi, yule mwingine analala usingizi, analala fofofo, anakoroma. We ukoromi, we hulali usingizi, maumivu ni ya kwako. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kila mmoja anabeba mzigo wake. Lazima uwe ni wakati wa mtu kudhamiria mwenyewe na kuelewa kwamba maisha yetu hapa duniani ni ya kitambo. Tunaishi kwa muda tu. Tunaishi kwa muda tu. Awe mume hawezi kukuzuia kumfuata Yesu. Awe mke hawezi kukuzuia kumfuata Yesu. Awe ni mtoto, mzazi hawezi kumzuia mtoto kumfuata Yesu. Kwa sababu hata kesho Mungu akisema mtoto na muhitaji, we baba hutasema usichukue mtoto wangu. Kesho Mungu akisema nahitaji huyu mke wako, hutasema usichukue mke wangu. Kesho Mungu akisema mume namchukua, mke hatasema usimchukue. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuelewe kwamba sisi hapa duniani tu wasafiri na wapitaji, si mahala petu. Yesu amekuja maalumu kwa ajili yetu, amekuja kubadili maisha yetu, amekuja kuandaa maisha yetu ya baadaye. Lazima tupaze sauti sisi wenyewe. Kuna watu wengine wanataka waombewe na wengine, hawataki kuombewa, hawataki wao wenyewe wajiombee kwa Yesu. Yesu alikuwa anaelewa huyu mtu anahitaji nini, lakini kwa nini alihitaji kumwona yeye mwenyewe anazungumza? Yesu anataka kusikia wewe mwenyewe binafsi ukisema naye. Umeruhusiwa, umetoka hospitalini, madaktari bingwa wameshindwa, umelala kitandani, uko webi tabani. Paza sauti yako mwenyewe, mwite Yesu, Yesu njoo uniponye. Ninaelewa kwamba wanadamu walioyashindwa wewe unayaweza. Ni mafarakano katika ndoa, familia zimejaribu kuwaunganisha, zimefanya chini juu, imeshindikana. Mwite Yesu kwamba Yesu ni wewe peke yake mwenye uwezo wa kuunganisha ndoa yetu. Katika maisha yako mwite Yesu kwamba ni wewe Yesu unayeweza. Wengine wote wameshindwa. Mwite Yesu kwamba wewe binafsi, mwite Yesu kwamba wewe Yesu ndiwe unayeweza. Achana na sauti ambazo unazisikia katika kichwa chako, zinyamazishe. Paza sauti, utaona Yesu anakurehemu katika jina la Yesu. Kaka yangu, dada yangu, nakushukuru kwa sababu umenitegea masikio, lakini mafundisho haya yaweke kwenye matendo. Mungu atatuhesabia haki kwa jinsi tunavyosikia, bali kwa jinsi tunavyoyatendea kazi. Tukitendea kazi mafundisho haya, tutaona uzima unaotoka katika mafundisho haya. Wengi kwa kusikiliza na kutenda wamepona. Sasa wana uzima. Sasa wameokoka. Maisha yao yamebadilika, wanamsifu Yesu. Huyu kipofu baada ya kukutana na Yesu alipona, alafu akaenda na Yesu, ameingia kwenye msafara, yuko anamuinua Yesu, anamsifu Mungu. Na wale ambao walikuwa wanamnyamazisha nao wanamsifu Mungu kwa matendo makuu ya ajabu. Nataka nikwambie kwamba kaka, unaweza kumsifu Mungu, na wale ambao walikuwa wanakuona katika hali mbaya wakaanza kumtukuza Mungu aliyekutendea mema. Bwana akubariki sana kaka, Bwana akubariki sana dada, kwa kufuatilia mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Usikose tafadhali, najua maisha yako hayatakuwa kama yalivyo wakati ujao.